Tuangazie masuala mengine ya michezo. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imekamilisha maandalizi yake hii leo kabla ya mchuano wa kufuzu Kombe la Dunia dhidi ya Gambia utakaosakatwa kesho katika uga wa Moi Kasarani kuanzia saa 10 jioni. Kikosi hiki cha kocha Benni McCarthy kimeweka wazi dhamira ya kuendeleza ubabe wao kwa kutafuta alama zote tatu. Stars kwa sasa wanashikilia nafasi ya nne kwenye kundi F wakiwa na kwa jumla ya alama 6 kutokana na mechi 6 ambazo wamezisakata, alama 2 pekee zaidi ya wapinzani wao wa kesho, Gambia. Mashabiki wa kandanda nchini wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi kuunga mkono vijana wa McCarthy katika harakati za kufufua matumaini ya kufuzu kwa fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026.
If you look at the results from yesterday, Gabon picked up a win. So technically, I believe the maximum points we can get is to 18. So in football, you never say never. We have to compete with everything because first of all, it's a big responsibility and an honor to represent the nation. So we want to fight hard until the last group game and hopefully get to the maximum of 18 and see what happens there. But apart from that, also we have to build a team for the next coming assignments as well. And also in terms of our FIFA rankings, we also have to compete fairly so that we can get results, so that even in the pooling and the classifications for the next editions, then we can be in a much more better place.
Really to give it everything we have. Like I said, it is a kind of impossible task at the moment when you look at how far ahead the front wolf pack are. But for us, it's just about every match at a time and doing the best that we possibly can to try and collect maximum points. And you never know, FIFA might come up with something, one team gets disqualified and then you get that pass through into the playoffs, and then anything is possible there. So I think you don't want to take for granted. So you just try, for our sake, is to play every game like it is our